Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa upande wa wenzetu, Bwana Yesu asifiwe. Niwakaribisha ndugu waandishi wa habari wote eneo letu hili la kufanyia presi Sadaka Phone TZ. Lengo la kuwaita hapa ni jambo moja kubwa, ni mashirikiano ya taasisi haya mawili, kwa maana ya upendo. Tumeona tuna haki ya kurudisha kwa jamii. Sadaka Phone TZ na Rajai Foundation, moja ya taasisi kubwa na inayofanya mambo ya kheri. Tumeona tujichange, tupeleke tulichojaliwa na Mwenyezi Mungu kwa wenzetu, kwa sababu Mungu anapenda kupunguziana. Yaani wewe akikupa kitu mpunguzie mwenzio. Kwa hiyo lengo letu ni kufanya charity. Kwa hiyo Rajai Foundation na Sadaka Phone TZ tumeona hilo jambo tunaweza tukalifanya. Na tunalifanya lini? Tumeona hilo jambo tulifanya siku ya Jumapili. Siku ya Jumapili jambo hilo litatanguliwa na mechi. Litatanguliwa na mechi ambayo itachezwa Jumapili, lakini charity yetu tutafanya Jumatatu. Hii mechi tutaicheza kati ya Rajai Foundation na Sadaka Phone Team. Sadaka Phone Team ambayo kufungwa kwake ni very difficult, ni ngumu. Yaani uwe na timu imara sana ili kuifunga Sadaka Phone TZ. Kwa hiyo tutacheza mchezo wa hisani siku ya Jumapili kuanzia saa 4 uwanja wa Tanzanite Sport Hub wa GSM kule ndio tutapochezea mechi yetu ya hisani. Kwa hiyo ni kuanzia saa 4 na wakaribisha wote. Mshindi kwa hiyo mechi atapata kiasi cha milioni 1. Yaani hiyo nje ya kitu ambacho tumeweka kwenda kusaidia jamii. Mshindi wa hiyo mechi kati ya Rajai Foundation na Sadaka Phone TZ ni milioni 1 ya Kitanzania. Mechi inaanza saa 4, kwa hiyo watu wakifika kuanzia saa 3 itakuwa jambo la kheri. Kwa hiyo nawakaribisha watu wote. Naamini mimi timu yangu ina mashabiki wengi wa Sadaka Phone TZ. Ukimpenda Fumau umeipenda Sadaka Phone TZ. Sijajua kwa upande wa mwenzangu, lakini nisiwe na mengi ya kusema, yangu yalikuwa hayo. Nawakaribisha siku ya Jumapili. Itakuwa tarehe ngapi Jumapili? 26. Itakuwa siku ya tarehe 26. Mechi inaanza saa 4. Kwa hiyo wakifika pale kuanzia saa 3 saa 2 itakuwa kheri, tutie hamasa, lengo kuchangia jamii. Tunawakaribisha sana siku ya Jumapili na Jumatatu tutaenda kuwaona wenzetu mayatima kwa ajili ya kuwapa sadaka zetu tulichojaliwa. Ni usiku saa 4, sio asubuhi, ni usiku. Asante, naweza kukukaribisha ndugu yangu.
Naam.
Karibu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, ndugu waandishi wa habari, kwanza shukranini. Jambo la pili, na furahi na nashukuru kwa ukaribisho huu, lakini si ukaribisho tu wa maneno bali wa furaha pia kutoka moyoni. Sadaka
Phone TZ
Phone TZ tumeweza kuwa pamoja kama Rajai Foundation katika kushirikiana katika jambo hili zuri, jambo la kheri, jambo la kuwapa tumaini. Bado tupo ndani ya slogani yetu ya tumaini kwa jamii.
kabisa. Tumaini kwa jamii.
Kwa wale ambao wana uwezo wa kufanya chochote, kufanya chochote maanake katika kuchangia kwa yale ambayo wamejaliwa na Mwenyezi Mungu, ikiwa ni katika mali zako, ikiwa ni katika fikra zako, basi tunakukaribisha kama tulivyofanya kushirikiana katika mambo mazuri. Panajenga jamii yenye maadili mazuri, lakini tunaendeleza tamaduni zetu kuwa na amani. Vile vile tunawafanya wale ambao hawakuwa na tumaini kuendelea kuwa na tumaini. Inshallah, siku ambayo ameisema ndugu yangu Fumau, siku ya Jumapili kutakuwa na mechi ya kirafiki ambayo tutacheza pamoja. Lakini tumefanya hivi kwa sababu gani? Kwa sababu kwanza kabisa taasisi yetu inaongozwa na vijana, lakini vile vile mnamuona ndugu yetu pia ana vijana na vijana wake. Kwa hiyo hii ni kama furaha kutengeneza upendo na mshikamano mzuri. Na jambo letu la charity Jumatatu litafanyika Tegeta Wazo katika taasisi ya Nazar Foundation, kitu kama hicho, ambapo kule kuna walemavu, kuna mayatima na wengi ambao wanahitajia kutoka kwetu.
Ndio.
Kwa hiyo Allah atuwafikishe. Barakallahu fikum wa jazakumullahu khair.
Inshallah. Sasa nikwambie kitu kimoja, kwa sababu tunaelekea kwenye jambo la mechi. Mimi sio msemaji wa Sadaka Phone, mimi ni mchezaji. Ila kabla sijatoka katika hizi media na kuhakikishia si chini ya goli 7 anapigwa mtu. Si chini ya goli 7 anaenda kupigwa mtu. Fumau bin Mjeje nipo namba 10 pale, kapteni mwenyewe. Mzee, Rajai Foundation, Sadaka Phone weka mbali na watoto kabisa.
Sawa,
Hiyo mechi utaaibika kwa sababu tutakuwa live. Media zote zipo na naahidi nisipofunga goli kiasi tulichokubaliana kupeleka kwa jamii nitaongezea 500,000 nisiposhinda hiyo mechi.
Inshallah, inshallah.
Na
Nisiposhinda hiyo mechi nitatoa 500,000 kupeleka kwa jamii. Mechi ya Sadaka Phone TZ na Rajai Foundation.
sisi
Nisiposhinda siku ya Jumapili, waandishi, natoa 500,000 ya Kitanzania napeleka kwa jamii. Huenda sipeleke huko, lakini nitaitafuta kwa kuipeleka na nitaita waandishi wa habari, bwana, kiasi hichi nimewapa watu fulani. Aidha kama nisipopeleka huko nitatafuta, kuna watu mtaani hapa, mama zetu, wadogo zetu hapo wanaomba. Nitatafuta ila 500 na igawa vipi niwagaie nisipo score hiyo mechi. Sijui naelewana. Sadaka Phone TZ, kapteni mwenyewe, siwezi kucheza mechi bila kufunga goli. Sasa mimi sio maneno mengi, naomba nimkaribishe msemaji wangu wa Sadaka Phone TZ.
Kabla hujamkaribisha, kauli moja kutoka Rajai Foundation, maneno yametumika hapa, vitendo vitatumika uwanjani.
Sadaka Phone TZ, simu kali, mpira mkali kwa bei ya sadaka.
Inshallah.
Karibu msemaji.